Watanzania wameshauriwa kuandika wosia kabla hawajafariki dunia na wasiwe na dhana ya kwamba ukiandika wosia inaweza kufanya mtu ujishulie kifo au pengine ujitie mkosi na kusababisha ufariki mapema, dhana ambayo imejengeka miongoni mwa watu licha ya kwamba sio jambo la ukweli, bali kuandika wosia kunatajwa kuwa ni moja kati ya mambo yanayosaidia kuondokana na migogoro na kuondoa matatizo mengi sana pale mtu anapofariki, kwa sababu wosia unaonyesha nani atasimamia mali za marehemu, lakini pia nani atarithi mali za marehemu. Hivyo inasaidia migogoro mingi kutatuliwa na kuondoa watu kugongana, kusuguana na hata watu wengine kupigana na kupelekea vifo kwa sababu tu ya kugombea mali. Hayo yamesemwa na wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria Irene Nyantori wakati akitoa elimu kwenye mwendelezo wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, yani Mama Samia Legal Aid Campaign kwa mkoa wa Ruvuma. Na elimu hii ameitoa wakati akiwa katika mtaa wa Makambi, kata ya Ndirima Litembo, mjini Songea. Itakumbukwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango alizindua rasmi kampeni hii ya kitaifa Julai 22, 2023 mjini Songea, na baada ya uzinduzi sasa timu ya kampeni hiyo inaendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma kuendelea kutoa elimu.
Tunawaelimisha watu zaidi kuhusiana na wosia na kuandika wosia, kwa sababu unapoandika wosia unakuwa unaondoa matatizo mengi sana ambapo mtu akishafariki, kwa sababu ule wosia mara nyingi unaonyesha nani atasimamia mali za marehemu, warisi wake watakuwa ni wakina nani. Na kwa hiyo kama marehemu akishaweka hayo mambo yakiwa sawa, itaondoa ile changamoto atakapoondoka, kwa sababu kama hajaacha wosia ambao unaainisha nani atakuwa mrisi na nani asimamie mali yake na atazikwa wapi, inaweza ikaleta migogoro katika familia, kwa sababu watu wataanza kugombania zile mali na kuanza kusema kila mtu ana haki ya kitu fulani na kitu fulani. Na hii migogoro inakuwa mikubwa sana na inaweza ikaleta mifarakano katika familia. Sasa tunawaelimisha watu waandike wosia na wasiwe na ile dhana ya kuona kwamba kuandika wosia inaweza kafanya sasa mtu ndo aone sasa nakufa. Hapana. Kuandika wosia kama ambavyo nilishasema hapo mwanzo inafanya watu waishi kwa amani, kwa sababu watajua zile mali ziende kwa nani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni vizuri sana jamii, na tunawapa wito sana watu waandike wosia ili kuepushana na haya mambo yote ya migogoro ya katika mali za marehemu ambazo anaacha. Na katika kampeni hii kama ambavyo tunawaelimisha watu zaidi, tupo hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna banda letu pale katika viwanja vya Majimaji hapa Songea. Mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuandika wosia anaweza pia akafika pale katika banda letu. Kuna wanasheria pale wapo mahiri kutoka katika wizara mbalimbali, na wanaweza wakaandika pale wosia wao kwa kupata maelekezo ya mawakili. Na pia tunawaelimisha wananchi kwamba wakishaandika wosia wasiogope, kwa sababu unaweza ile wosia unakawa ni siri. Utaki watu wajue nini ambacho umeandika, ili kuepuka vile vile mtu akijua kwamba sasa huyu mtoto ameshaandikiwa, yeye ndo atarisi kiasi fulani, aweza akaleta mfarakano kwa baba yake ambaye tayari yuko hai. Anaweza ule wosia baada ya kuandika akaenda kuhifadhi katika ofisi za RITA. Kwa wale waumini wa Kikristo anaweza akaenda kuhifadhi kanisani, kwa Waislamu anaweza akahifadhi msikitini, na pia unaweza ukahifadhiwa kwa mawakili.